Masanja Television, we do gospel.
Tupo kanisa la Moravian Dodoma, Tanzania, ambapo imefanyika ibada kubwa kabisa sana kwa ajili ya kuwaombea watu wenye ulemavu wa ngozi alimaarufu kama albinism. Lakini pia ibada hii imeshuhudiwa na viongozi wakubwa sana wa kiserikali, wakiwemo wakuu wa mikoa na wengine wengi, waimbaji wakubwa kabisa wa gospel hapa nchini, ikiwemo wengine kutoka Dodoma na wengine nje ya Dodoma, akiwemo Rose Muhando. Lakini pia hapa niko na mwimbaji mwingine wa nyimbo za Injili, yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatuambia anachukuliaje tukio la leo. Karibu. Mambo vipi?
Asante, nashukuru.
Mzima eh?
Mzima kabisa.
Karibu sana katika tukio la leo. Sijui unachukuliaje tukio la leo?
Ni tukio la kihistoria na limetengeneza picha mpya tena kwa mtazamo wa watu waliokuwa na mtazamo wa hasi, sasa wamebadilika na kuwa na mtazamo chanya.
Sawa, unafanya gospel. Unafikiri kwamba kwa kupitia nyimbo jamii kama jamii itaelimika kuhusiana na swala zima hili la mauaji ya albino?
Ya, naamini kwa sababu Mungu anaanza kumtumia mtu. Mtu anaweza akatumika kufanya jambo kupitia kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya mahubiri pia. Kwa hiyo naamini kwa kupitia nyimbo zangu kuna watu wamefunguliwa.
Sawa, lakini pia kuna watu wanaamini kwamba swala zima la siasa linachangia kwa asilimia kubwa sana watoto hawa au watu wenye ulemavu wa ngozi kudhuriwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaongeleaje swala hili kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, na unahisi kwamba wewe kama wewe una jamii kama jamii unaweza kushawishi vipi kwamba siasa kweli ina nguvu kubwa katika kupelekea mauaji ya albinism?
Kwa upande wangu sina imani sana, lakini kwa sababu hili jambo lipo, siasa zipo, maalbino wapo. Kwa hiyo sina imani kubwa sana kusema kwamba hivyo vitu vipo, kwa sababu sijihusishi kwenye siasa. Kwa hiyo siamini sana 100%, lakini naamini vitu vipo kwa sababu kinachosemwa kipo.
Unafanya nyimbo za Injili, ushakuwa na mpango wa kutoa nyimbo yote ambayo itahamasisha jamii labda kuhusu mauaji ya albino?
Ya, nimeshafanya sababu nilikuwa naongea na hii taasisi ambayo imeandaa event ya leo. Ilikuwa tufanye nyimbo mapema, lakini kutokana na ratiba zangu kuwa na huduma huku na huku nikawa nimeshindwa, lakini tutafanya hapa karibuni, maana watahamia mkoa tena mwingine.
Shukrani sana kwa muda wako. Unaitwa mwimbaji nani?
Naitwa Edward Kisusu.
Una albamu au unaimba single single?
Nina album mbili zote za video. Albamu ya kwanza inaitwa Ni Bwana Umeniita. Albamu ya pili inaitwa Futa Alama, nimefanya na Christopher Mwahangila.
Ubarikiwe sana sana sana, karibu sana Masanja TV.
Nashukuru.
Na RPC mkoa wa Dodoma ambaye amekuja kabisa kwa ajili ya kushuhudia ibada hii maalum ya kuwaombea watu wenye ulemavu wa ngozi.
Kuombea wenzetu ambao pia kwenye vyombo vya habari mara nyingi wanawafanyiwa ukatili, wanateswa,
Bila kupoteza wakati, nimkaribishe moja kwa moja. Samahani, kwanza unaitwa RPC nani?
katwa viungo vyao bila sababu yoyote, na hao ni binadamu kama sisi.
Mimi naitwa Julius Mroto, kamishna msaidizi mwandamizi RPC mkoa wa Dodoma.
Sasa katika tukio hili naomba tutafanya kitu kimoja, muda umeenda sana, lakini maombi ni ya muhimu sana.
Shukrani sana. Unazungumza vipi swala la ambalo limefanyika siku hii ya leo hapa katika kanisa la Moravian Dodoma, Tanzania?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni swala jema.
Kuwepo kwako hapa,
Kwanza walemavu wa ngozi wananyanyapaliwa sana, jamii haioni kama ni binadamu kama watu wengine, lakini kinyume chake ni kwamba tuwapende, tushirikiane nao kwa sababu ni wenzetu.
nataka tumpazie Mungu sauti, tumlilie Mungu kwamba Mungu ashuke mwenyewe ili mauaji yanayofanywa na wa maalbino
Hakuna aliye na haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine isipokuwa kwa njia ya sheria na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuwalinde, na nitoe wito tu kwa Watanzania walioko mkoa wa Dodoma watusaidie kwamba wale watu wanaotoa wanaojipenyeza kuweka uadui dhidi ya albino watafutwe kwa gharama zozote.
yasifanywe tena, yasifanyike tena. Kubwa ni kushuka mbele za Mungu. Wote tushuke kwa Mungu, haijalishi kufahamu kuomba, lakini Mungu anasikia maombi.
Sisi kama jeshi la polisi kazi yao yetu ni kuwalinda, na kizuri tuna takwimu za kila wilaya watu wenye ulemavu wa ngozi tunazo, na tunahakikisha kwamba vijiji ambavyo vinawazunguka vinawalinda, na wamekuwa subjected kwa hiyo viongozi wa vijiji kuhakikisha kwamba wako katika hali ya usalama.
Mimi najua hakuna asiyejua kuomba. Unapopata shida lazima utamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana.
Sasa sisi kama kanisa, sisi ndio kanisa, kama tulivyosikia kwamba sisi ndio
Kuna askari wenye ulemavu wa ngozi, yani almaarufu kama albinism.
Kwangu sina, lakini familia zinao na ni wenzetu.
kanisa, na kwa sababu sisi ndio kanisa, basi Mungu atusaidie.
Kuna kipi cha kuambia Watanzania wanaokutazama siku ya leo?
Lakini kabla ya yote, najua tutaimba, tutaabudu.
Nachosema ni kama nilivyosema, tuwalinde, tuwajali, ni wenzetu, watupe taarifa za watu ambao wanajipenyeza kutaka kutoa uhai wa albino.
Kabla ya yote tutakuwa na mambo sita, yaani maombi sita.
Asante sana.
Asante sana.
Nipo na katibu idara ya elimu katika taasisi ya Hope Delivery ambaye pia na yeye ni mhusika au ni kiongozi mkubwa kabisa katika taasisi hiyo. Karibu sana. Mambo vipi brother?
Safi tu, sijui kwa mimi mzima, sijui wewe.
Uko mzima kabisa? Unachukuliaje tukio lilofanyika siku ya leo?
Tukio leo najisikia ni jambo zuri kwa ajili watu wanapata uelewa juu kuhusiana na dhana nzima ya watu wenye albinism. Hususan jamii ilikuwa ina dhana potofu, leo watu wanapata elimu.
Wote tusimame kwa ajili ya hiyo.
Pia dini inatumika kuonya na kukemea. Endapo dini kama isingekuwepo, ina maana kungekuwa na matatizo mengi sana. Uwepo wa dini chanzo kikubwa cha kukemea maovu.
Sawa sawa, shukrani sana. Unasoma au?
Ya, nasoma, niko UDOM mwaka wa kwanza, nachukua Bachelor Education in Arts, soma History na Kiswahili.
Hongera sana. Na unahisi kwamba
Serikali haihusiki na serikali inatutetea na tumeweka wawakilishi wetu bungeni wanatusimamia. Haki masuala ya waganga wa kienyeji na imani potofu zaidi, kwa maana uwepo wa elimu, wakielimishwa waganga wa kienyeji, dhana hii inakuwa
Una kipi cha kuambia Watanzania wanakutazama siku ya leo?
Cha kuambia Watanzania watu ushirikiano, wafahamu, waamini tunaweza. Mfano mimi ni katika kata yangu ni mlemavu ila nimethubutu mpaka leo nimepewa support, tunaweza na tutafanya mambo makubwa. Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.